Kushikiliwa kwao ni kwamba mnamo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu katika kijiji cha Bukundi kulitokea tukio la mauaji ambapo mfanyabiashara aitwaye William Fumbuka miaka 39, Msukuma, mkazi wa kijiji cha Bukundi aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Chimbuko la kuuawa kwake kulikuwa na mgogoro wa shamba. Kitendo cha wale kumpiga yule mfanyabiashara na kumuua, hata kama wangekuwa na haki kwenye ardhi ile ambayo ilikuwa na mgogoro, hakikuwa sahihi. Kwa hiyo ni wazi ukichukulia sheria mkononi, tegemea kuna kukamatwa, tegemea kuna kushtakiwa, tegemea ikibainika kuna kufungwa, na kama ni mauaji kuna kunyongwa.
Kwa hiyo siku walimshambulia na kumpiga mpaka kufa. Pili, walipora silaha wakaenda nayo na hela ambayo ilikuwa taslimu ya milioni 72. Alikuwa ameondoka nayo akiwa anaenda kupeleka marejesho wilayani.
Tutasaidiwa na nani sasa sisi familia? Tutasaidiwa na nani kuweza kuwakamata hao wahalifu? Na wako nje. Wapo tu na ni kundi kubwa bado liko nje. Tunaomba uchunguzi ufanyike ili haki iweze kutendeka. Kilio chetu cha familia kifike kunakohusika. Mheshimiwa Rais aipate hii, Waziri Mkuu, Waziri wa Mambo ya Ndani, IGP, Mkuu wa Mkoa na RPC. Tunaomba swala hili walichunguze kwa kina ili haki iweze kutendeka.
Mimi ninachoomba serikali na polisi itusaidie swala kama hili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.